TBC.
Tuelekee sasa makao makuu ya nchi ambapo Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Joseph Nyamhanga amezishauri wizara, taasisi na idara za serikali kutoa kipaumbele kwa wakandarasi na wazabuni wa ndani katika ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Mhandisi Nyamhanga amesema hayo mjini Dodoma wakati akifunga mkutano wa wahandisi wa fani mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Taarifa ya Anet Andrew inasomwa naye Betty Tesha.
Mkutano mkuu wa 15 wa wahandisi wa fani mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi umehitimishwa huku mjini Dodoma kwa wahandisi kukubaliana kuzalisha bidhaa zenye ubora ili kuharakisha azma ya kufikia uchumi wa viwanda. Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Joseph Nyamhanga anazishauri taasisi za serikali kutumia wakandarasi wazawa.
Wizara, idara za serikali, taasisi za umma kushirikiana na makandarasi, consultants, watoa huduma ili kuhakikisha kwamba fursa hizi zinawanufaisha wazawa au makandarasi, consultants au watoa huduma wa ndani. Wahandisi na wanataaluma nyingine tutangulize maslahi ya taifa tunapotekeleza majukumu yetu ya kihandisi na katika sekta mbalimbali.
Profesa Ninatubu Lema ni mwenyekiti wa bodi ya usajili wa wahandisi nchini. Yeye anahimiza wahandisi kuweka mbele uzalendo.
Tutakwendaje ili tusije tukaharibu mazingira yetu tunapojenga uchumi wa viwanda, na vile vile kwenye upande wa optimized utilization of fiber optic resources. Tunajua hii ni resource kubwa, inawezekana wahandisi wengi hawajui, lakini tuko connected na fiber optic cable karibu nchi nzima sasa hivi. Je, tunaweza kutumia fursa hii kwa kiasi gani?
Aidha, wahandisi wamehimizwa kuunga mkono jitihada za serikali katika kupambana na rushwa. Betty Tesha, TBC, Dodoma.